Simba iko vizuri. Simba yuko vizuri. Yaani hiyo sitaki kumtoa thamani yake. Na ni Simba ambao ni timu hakuna hata mtu mmoja aliotarajia. Kwa namna timu ambayo ilivyotengenezwa msimu huu, wachezaji 10 plus, technical staff mpya na baadhi ya viongozi kuondoka na wengine kuingia, timu imeimarika kwa kiasi kikubwa sana. Na ndio maana mimi ukiniuliza naweza nikasema kwa maoni yangu, naiona Simba kwenye mbio za ubingwa. Naiona Simba kwenye mbio za ubingwa. Simba sasa hivi ina top scorer wa ligi. Charles Ahoua akiambatana nani? Clement Mzize. Si ndio? Lakini Simba mpaka sasa ina goalkeeper bora, clean sheet 15.
Na kocha pia.
Si ndio vizuri? Clean sheet 15. Kuna watu watabeza clean sheet za goalkeeper wa Simba. Sio umeelewa vizuri? Lakini turudi nyuma, turudi na nyuma tena. Kilichompa Diarra goalkeeper bora mara mbili mfululizo ilikuwa ni clean sheet. Msimu uliopita kilichompa Ley Matampi kipa bora ni clean sheet. Kwa hiyo sasa hivi lazima tukubali kwamba goalkeeper wa Simba Pimpin Kamara ana deserve kuchukua nini?
Kwa golikipa bora.
Goalkeeper bora.
Na Fadlu Davids
Ana deserve kuchukua kocha bora.
tayari. Hii ndio wananchi mnapata pressure kweli.
Sio hatari haya mambo ukitaka kuyatumia kwa mapenzi kwa sababu ya mtu fulani, unaweza usione umuhimu wa goalkeeper wa Simba. Lakini kama unazungumzia kwa kizazi kinachokuja na maslahi ya mpira wa mguu wa Tanzania, lazima ukubali anachokifanya goalkeeper wa Simba. Sio vizuri? Hatubezi kiwango cha Diarra. Hatudharau performance ya Diarra. Lakini lazima tukubali kwamba Diarra this season na last season amepata wapinzani. Msimu uliopita akiwa Ley Matampi kwa goalkeeper Coastal Union. Msimu huu amepatikana goalkeeper wa Simba. Sio naelewa vizuri batu? Na nyinyi bipo mnanielewa? Msikae tu kizembezembe. Tutasema. Jambo likitokea la kusema tutasema. Kwangu mimi refari wa leo hakutendea haki Namungo. Simba la matatu, Simba anaelekea kumkimbiza Young African katika nafasi ya kwanza. Bato, kuna nyakati watu waweza kaniona kama vile mimi ni shehe haya. Kwa sababu kile ninachokizungumza ndio kile. Nilitoa mtazamo wangu nikasema mpaka wanakuja kutana tarehe 8 Yanga Simba hakuna atakayefungwa nje ya uwanja. Tunaelekea kutimia sasa. Simba bado michezo mingapi kwa kucheza na Yanga? Moja. Yanga bado michezo mingapi? Miwili. Wanakuja kutana kwenye dabi.
Tarehe 8 hiyo.
Na hii dabi ndio itakwenda kutoa tafsiri sahihi nani atadeserve kwa bingwa au kwa champions wa ligi kuu NBC. Bado dakika 90 tumezishuhudia. Licha ya mchezo kuwa mzuri, lakini lazima tukubali kumpelekea lawama mwamuzi.
Mwamuzi wa leo.
Lazima, kama tulivyojitolea kuuzungumza mpira, kama nilivyojitolea kuupambania mpira, dhahiri shairi leo nasema mwamuzi hakuwa fair kwa Namungo.
Kivipi Dossa?
Mchana wakati nazungumza na rafiki yangu nilimwambia leo hii Namungo hata ikachukua wachezaji kutoka Manchester United, achukuliwe Bruno Fernandes, achukuliwe Maguire aje kucheza naye Simba, lazima afungwe tu.
Kwa nini Dossa?
Mimi najua kwa sababu mpira wa Tanzania umejaa na siasa. Mpira wa Tanzania umejaa na nini? Na siasa. Na siasa ya mpira wa Tanzania inaletwa kwa sababu Yanga yupo, kwa sababu Simba yupo. Ndio maana mimi siku moja nikasema kama itakuja itawapendeza TFF pamoja na bodi ya ligi, wanaweza wakawa na fikra zaidi Yanga na Simba kucheza siku hii moja.
Unaamini hiyo itakuwa na tija kama Yanga na Simba michezo yao ikawa siku moja?
Hata isipokuwa na tija, lakini kuna mambo yatapungua. Watu hao ni Kurwa na Doto. Kurwa na Doto. Na tabia Kurwa na Doto kwa sababu mmoja amezaliwa sasa hivi, mmoja anazaliwa baadaye. Tabia zao zote zitafanana.
Leo Yanga akibebwa na mwamuzi, kesho Simba atabebwa.
Na maamuzi
Yanga leo akifanya hiki, Simba kesho anafanya.
kile.
Azam anakuambia ligi yetu kivyetu vyetu. Mwamuzi hakuwa fair kwa Namungo.
Huoni labda pengine kulikuwa kuna makosa ambayo ilikuwa inamlazimu tu, yaani mwamuzi atoe maamuzi ambayo yameonekana.
Makosa yalikuwepo. Na moja ya kazi ya mwalimu ni kusimamia sheria 17 za mpira. Moja, watu wakifanya makosa lazima wafanyaje? Hawadhibu.
Sasa Dossa, wewe unadhani makosa yalikuwa kwenye penalty alizotoa mwamuzi, penalty tatu, ama makosa yalikuwepo katika kadi nyekundu ambayo Namungo alipata?
Kila sehemu kafanya makosa mwamuzi wa leo. Upande wa Namungo alifanya makosa, lakini upande wa Simba pia alifanya makosa.
Kwa hiyo hakuwa upande mmoja
Kuna rafu moja imechezeka nje huku pembeni ya uwanja, zaidi sheri ilikuwa ni clear red card. Hakutoa Namungo.
ya mchezaji wa timu gani? Kwa hiyo Namungo ilikuwa zinahusu nyekundu mbili.
Lakini amekwenda kutoa kadi ambayo kila Mtanzania mwenye kuupenda mpira, kila Mtanzania ambaye anajua thamani ya mpira wa miguu, ile haikustahili kuwa red card. Bato na Bipo nawaambia tena, ile haistahili kuwa ni red card. Unalazimishaje kwamba leo lazima Simba ashinde? Unalazimishaje kwamba leo lazima Yanga ashinde? Tunakubali kwamba hivi ni vilabu vikubwa nchini Tanzania. Tunakubali kwamba hivi vilabu vina bajeti kubwa katika nchi ya Tanzania. Lakini pia tunakubali hizi ndio timu zinazofanya signing kubwa katika wachezaji. Ukiona mtu yoyote anacheza Simba, anacheza Yanga, Bato quality yake ni kubwa. Lakini leo hii timu zinazotoka mikoani kila wanavyojipapatua na wao wakae kwenye level fulani, waamuzi wanadidimiza.
Kwa hiyo leo mwamuzi kaharibu mchezo.
Hakutoa penalty nani? Ametoa red card ambayo kwangu mimi haikuwa sawa.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba mwamuzi kaibeba Simba.
Hilo swala kuuliza. Swala kuuliza. Waamuzi wamezaliwa kwenye nchi yetu ya Tanzania kwa sababu kujachezesha michezo ya Yanga na Simba.
Lakini juzi pia tumesikia
Na Bato na Bipo, nisikilizane vizuri ndugu zangu nyinyi. Natambua kazi zenu mnazofanya. Na ndio maana nawaambia mashabiki na watazamaji wa kwangu na wa kwenu waendelee kusubscribe hivi vituo. Si mnaelewa vizuri? Leo hii ili mtu utoke kwenye maisha yako, ili ujulikane kwenye maisha yako, basi ujipendekeze Yanga, jipendekeze Simba.
Dossa, ili ujulikane,
Jipendekeze Yanga, jipendekeze Simba.
usipojipendekeza ujulikane.
Huwezi ukajulikana.
Kwa hiyo Dossa wewe umejulikana kwa ajili ya, kwa hiyo Dossa umejulikana kwa ajili ya kujipendekeza katika majumba.
Nimesema mimi Bato, mimi ni mwanaharakati. Mimi ni nani?
Mwanaharakati.
Mimi ni shabiki na ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Lakini mimi lazima ukubali kwamba mimi ni mwanaharakati na mimi nimeamua kuwapambania kizazi kitakachokuja kwamba kwenye mpira kuna mambo yakuwa yanafanywa nyinyi msikutane nayo. Na moja ya mambo yanayofanywa ni waamuzi kwenda na matokeo yao uwanjani. Bato na Bipo TV. Ile red card kama angekuja kuitoa kwenye mechi ya Yanga na Simba, wallahi nakwambia tena, refa asingemaliza siku pale. Refa asingemaliza siku. Na ile tunawaambia marefari, ibebeni Yanga huko kwenye mechi zenu, ibebeni Simba huko kwenye mechi zenu, lakini tukija kutana wenyewe kwa wenyewe, mkifanya ya mambo, sisi tutatoa nafsi zetu.
Kivipi Dossa?
Tutatoa nafsi zetu, tutatoa uhai wetu.
Kwa sababu ya waamuzi.
Mambo haya Bato, uwanjani kuna zaidi ya mashabiki 60,000 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hao wote wamekuja kwa ajili ya kupata burudani kwenye mpira wa miguu. Alafu mwamuzi unakuja unafanya mambo kama yale, unafikiri nini kitatokea? Na ndio maana tunawakumbusha waamuzi, tunawakumbusha bodi ya ligi, mkae pamoja kabla ya mechi ya dabi, muwe mmeshamaliza tofauti zenu. Kama shida ni posho, kama shida ni mshahara, malize. Lakini siamini kwamba mashabiki wa Yanga watakuja kukubali kwamba refa akiwabeba Simba. Siamini hilo. Lakini pia siamini mashabiki wa Simba kama watakubali tena mwamuzi wabebe
Watakubali tena, inaonyesha kwamba walishai kubebwa hapo nyuma.
Hakuna timu ya Yanga na Simba ambayo haijawahi kubebwa bato. Wewe umesahau kuna siku gani watu walifungwa na mkono?
Mechi ya Watanzania.
Refa kekakati. Umesahau? Juzi refari yule.
Hatari sana. Wazee wa Yanga juzi waliitisha hadi kikao kwa mchezo wa Yanga dhidi ya Singida katika uwanja wa KMC. Hadi vikao, press conference iliitishwa kwa kumsema mchambuzi fulani, kwa kusema madhaifu ambayo yalionekana kwenye mchezo ule. Kaka, watu wanaenda mbali sana sasa hivi mpira wetu.
Kwangu mimi haikuwa na tija. Haikuwa na tija bado kuchukuana wazee zaidi ya 10 kwenda kumzungumza mtu mmoja. Mtu ambaye hahusiki na lolote ndani ya Yanga. Mtu ambaye haingii kwenye vikao. Mtu ambaye haingii kwenye hata kwenye nani uwanja wa mazoezi ya Victor. Huu unakumhofia? Wazee mnakusanyika, mnaenda kuzungumza jambo la Jenerali Saidi, vipi kuhusu msemaji wa timu? Kuna watu wana uweledi zaidi ya Jemedari, wapo ndani ya Yanga. Walipaswa kumjibu. Na Jemedari alikuwa anatakiwa kujibiwa kwa hoja. Jemedari amezungumzia kwa mtazamo wake kwamba kuna namna ya viashiria ile mechi ichunguzwe, na sisi tunasema pia kuna namna ya viashiria mechi ya Namungo na Simba ichunguzwe.
Kama ambavyo ya Yanga na Singida ichunguzwe. Kwa zote mbili zichunguzwe.
Sio maneno vizuri. Lakini nakwambia tena, tabia za Yanga na tabia za Simba ni kitu kimoja. Hakuna kitu ambacho kimefanywa na Yanga afu Simba hajafanya. Hakuna kitu kama hicho bado. Wala hakuna kitu ambacho kimefanywa na Simba ambapo Yanga hajafanya. Kumbuka juzi baada ya mchezo wa Yanga na Simba, Yanga kushinda goli moja, wazee wa Simba waliitisha kikao, kweli sio kweli? Nyinyi Bipo na Bato hamkuwepo.
Tulikuwa
Na wale wazee walitishia maisha mpaka Ramazan Kayoko. Ramazan Kayoko kupitia bodi ya ligi wakamuondoa kwenye michezo ya mzunguko. Tangu mechi ya Yanga na Simba ilifanyika mwezi gani? Lakini kaja kunani juzi.
mwezi wa 10 ile.
Na wazee wa Simba wakajiapiza siku yote watakuja kumuona Ramazan Kayoko anachezesha mechi yao, watamvisha sanda.
Kwa linalofanywa
Na wazee wa Simba wakaenda mbali wakasema tutakuja kuvunja viti kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Walivunja wakuvunja juzi.
wakavunja.
Bodi ya ligi ilizungumza. TFF ilisema juu viti vilivyovunjwa. Huku leo wazee wa Yanga wanakwenda wanawazungumza wachambuzi. Wamesahau kwamba wachambuzi hao wakati timu inacheza fainali ya kombe la shirikisho ndio hawa wako wanatusifia. Bato, Yanga ina miaka zaidi ya 80 na sisi hakuwa hatuwezi kwenda kutisha pressure tumzungumzie Jemedari.
Mtoto mdogo sana.
Tulikuwa tuna haja kama wazee kwenda kuitisha mkutano wa vyombo vya habari kumzungumza Jemedari. Who is Jemedari? Jemedari yule ni mchambuzi, abaki kwenye tasnia yake. Si maneno Bato. Mpira wetu una kazi kubwa sana nchi. Kila tunavyojitahidi kusema, kila tunavyojitahidi kuzungumza kwa ajili ya maslahi ya mpira wetu, lakini bado kuna watu wanaharibu mpira wetu wa Tanzania. Ndugu zangu wa Bipo TV, ndugu zangu wa Bipo TV, mtusaidie, mtusaidie. Mpira unaangamia. Mpira huu timu nyingine zinaamua sisi tunakwenda kushiriki, hatuende kuchukua ubingwa. Ina maana leo hii Bato ukienda kwenye kambi ya Azam 100% 100% mipango yao sio ubingwa ligi kuu. Ukienda kwa Namungo, ukienda kwa Coastal na timu nyingine Singida, mipango yao sio ubingwa.
Mipango yao ni nini?
Mipango yao ni kushiriki ligi kuu. Na ndio maana Yanga na Simba kupitia marefa wao, kupitia kwa viongozi wao, wanafanya wanachojisikia. Wenyewe wanakuambia, si unasikia mitaani wanakuambia Simba alichukua misimu minne na Yanga itabidi achukue.
Minne.
Maana yake si wamegawana madaraka. Wamegawana kugawana.
Wamegawana.
Je, unasikia kwamba Namungo amewekwa kwenye mfuatano?
Umesikia Azam kawekwa kwenye mfuatano, Singida kawekwa nani na nani?
Simba na Yanga. Simba na Yanga.
Ligi yetu sema kivyetu vyetu.
Kivyenu vyenu.
Unaogopa nini Bato?
Dosa, unadhani ya kwamba ushindi wa leo ambao Simba ameupata dhidi ya Namungo sasa inaenda kuongeza ugumu kwa Young Africans kutetea taji lao msimu huu?
Imekwenda kumpa pressure Yanga. Imekwenda kumpa pressure Yanga. Na ushindi wa leo Simba ameutafuta kwa udi na uvumba.
Kwa Yanga pressure, roho juu
Pressure lazima iwepo. Kuna mtu atakataa kwamba Simba tupi pressure, lakini ni uongo. Kwa sababu juzi baada ya mechi ya JKT na nani na Yanga, mwamuzi alisema ni bora uwe nafasi ya pili, utakwenda kumpa pressure nafasi ya kwanza. Wakati huo Simba anaongoza ligi. Kwa hiyo leo hii lazima tukubaliane na kauli wa mwalimu wa Yanga kwamba nafasi ya pili anampa pressure nafasi.
ya juu ya kwanza.
Hata mpira unahitaji kumbukumbu.
Kwa Yanga sasa hivi pressure.
Lazima, sio Yanga tu, hata Liverpool anapewa pressure na Arsenal.
Kuna huyu mtu, kuna mtu wa pili hapotezi.
Hata Barcelona anapewa pressure na Real Madrid.
Kwa nafasi ya pili ni moja kati ya nafasi ambayo ni ngumu sana,
Bato, huu msimu tutashuhudia mambo mengi sana.
au nafasi ya kwanza.
Kabla hata ya ligi kufikiana wenyewe kwa wenyewe, tutashuhudia mambo mengi sana. Sana.
Waamuzi kununua mechi, mara wazee, mara viongozi hadi wa serikali wanaingizwa humo na timu zao, mambo mengi.
Si unasikia juzi kati mwenyekiti wa chama fulani anasema tumeleta kocha ile gusa achia. Mwenyekiti wa chama pinzani, yani chama fulani anasema tumeleta kocha mpya. Ile gusa achia, tumeacha, tumeleta kocha wa makombe.
Kwa kocha
Na ndio maana mimi najitahidi kwa jasiri kusema hakuna engo yoyote kwenye nchi ya Tanzania ambayo unamkosa Yanga na Simba.
Kila idara utakuta Yanga, Simba.
Kila sehemu.
Pale
Ukienda kanisani Yanga na Simba. Ukienda misikitini Yanga Simba. Si unaelewa? Ukienda madrasa Yanga Simba. Ukienda sijui shuleni Yanga Simba. Lakini naenda mpaka pale kwenye wizara ya michezo. Ndugu yangu, kakaangu kutokea Tanga, Hamisi Mwinjuma, yeye ni shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club. Nitajitahidi kufanya tafiti waziri wa habari na sijui na sanaa na michezo atakuwa ni timu gani, lakini majibu nitakuletea bado.
Kabudi.
Mheshimiwa Kabudi.
Leo alikuwepo kwa mechi ya Simba leo. Alikuwepo uwanjani Majaliwa.
Leo hii jibu lishapatikana.
Akawa anaangalia mechi.
Ndugu zangu wa Bipo, jibu lishafanyaje?
Ilipatikana.
Lishapatikana. Bato na Bipo, nawaambieni siri. Rais wa shirikisho la soka Tanzania aliwahi kutamka, anasema kwenye mashindano ya kimataifa tuunganeni, tuwe kitu hiki.
Kimoja.
Na hii kauli baada ya kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri alizungumza mama yetu Samia Suluhu, lakini rais wa shirikisho akasemaje? Kwenye mechi za Simba nitavaa jezi ya Simba, kwenye mechi za Yanga nitavaa jezi ya Simba.
Yeah.
Aje wewe sema ya Yanga wewe vipi?
Kavaa ya Simba.
Kwenye mechi za Simba nitavaa jezi ya Simba, kwenye mechi ya Yanga nitavaa jezi ya Simba. Timu gani wewe?
Simba.
Hapo umepata jibu ni timu gani?
Dosa.
Baba mmoja mama mmoja hawaelewani.
Huu mwaka unavyoangalia Dosa, unaona kama huu mwaka mnyama kama kuna namna kwa mnyama, kwa namna ambavyo unaona labda hivyo watu wanavyozungumzia marefa, mara sijui kununua timu, mara viongozi, mara hivi kutokea kwenye mechi za mnyama, unaona kuna namna ya mnyama mambo yanaweza yakawaendea vizuri msimu huu.
Licha ya kuzungumzia mambo ya nje ya uwanja, lakini hata ukirudi kwenye pitch, Simba iko vizuri. Simba yuko vizuri. Yaani hiyo sitaki kumtoa thamani yake. Na ni Simba ambao ni timu hakuna hata mtu mmoja aliyotarajia. Kwa namna timu ambayo ilivyotengenezwa msimu huu, wachezaji 10 plus, technical staff mpya na baadhi ya viongozi kuondoka na wengine kuingia, timu imeimarika kwa kiasi kikubwa sana. Na ndio maana mimi ukiniuliza, naweza nikasema kwa maoni yangu, naiona Simba kwenye mbio za ubingwa. Naiona Simba kwenye mbio za ubingwa.
Simba sasa hivi ina top scorer wa ligi. Charles Ahoua akiambatana nani? Clement Mzize. Si ndio? Lakini Simba mpaka sasa ina goalkeeper bora, clean sheet 15.
Na kocha pia.
Si ndio vizuri? Clean sheet 15. Kuna watu watabeza clean sheet za goalkeeper wa Simba. Sio umeelewa vizuri? Lakini turudi nyuma, turudi na nyuma tena. Kilichompa Diarra goalkeeper bora mara mbili mfululizo ilikuwa ni clean sheet. Msimu uliopita kilichompa Ley Matampi kipa bora ni clean sheet. Kwa hiyo sasa hivi lazima tukubali kwamba goalkeeper wa Simba Pimpin Kamara ana deserve kuchukua nini?
Kwa golikipa bora.
Goalkeeper bora.
Na Fadlu Davids
Ana deserve kuchukua kocha bora.
tayari. Hii ndio wananchi mnapata pressure kweli.
Sio hatari haya mambo ukitaka kuyatumia kwa mapenzi kwa sababu ya mtu fulani, unaweza usione umuhimu wa goalkeeper wa Simba. Lakini kama unazungumzia kwa kizazi kinachokuja na maslahi ya mpira wa mguu wa Tanzania, lazima ukubali anachokifanya goalkeeper wa Simba. Sio vizuri? Hatubezi kiwango cha Diarra, hatudharau performance ya Diarra, lakini lazima tukubali kwamba Diarra this season na last season amepata wapinzani. Msimu uliopita akiwa Ley Matampi kwa goalkeeper Coastal Union. Msimu huu amepatikana goalkeeper wa Simba. Sio naelewa vizuri batu? Na nyinyi bipo mnanielewa? Msikae tu kizembezembe. Tutasema jambo likitokea la kusema tutasema. Kwangu mimi refari wa leo hakuwatendea haki Namungo.
Na unataka tumalize hivi. Nadhani kesho kwenye draw ya kumjua mtani wako anakutana nani katika hatua ya robo finali tutazungumza mengi zaidi Dossa.
Mimi niwakaribishe sana wanahabari. Bato na Bipo. Inaitwa Bipo?
Bipo TV.
Natambua kazi zenu. Na niwaombe sana watazamaji na wapenzi wetu, akiwemo kina Baby Zoo.
Piskali.
Nikikutaja Baby Zoo Bato unachanganyikiwa.
Hamna kaka.
Au unataka kuniibia?
Hamna. Hamna.
Sikuelewi.
Kwanza namba yake unayo? Sio kwa jina hauna.
Namba sina, Bato, haki ya Mungu namba yake sina.
Sasa ongea taratibu na watu wazima tukupe kaka.
Namba Baby Zoo naipataje?
Ongea taratibu na sisi tukupe kaka.
Na shida namba Baby Zoo.
Eh?
Baby Zoo.
Limeisha hilo. Limeisha kaka hilo.
Lakini Bato, waambie watazamaji wa Battle TV na Bipo TV, kurasa zetu za Instagram ziko active sana.
Kabisa.
Dossa Muhammad Dossa.
Waje hapo.
Waje. Wasibaki tu YouTube. Waje Dossa Muhammad Dossa.
Ndio.
Tupo Instagram, tunafanya kazi kubwa. Wakitufollow kwenye Bato, wakitufollow kwenye Bipo TV, lakini waje kwenye Instagram story zetu.
Kabisa. Utakutana na vingi zaidi.
Nitakuwa live kesho baada ya draw ya CAF Instagram nitakuwa live.
Bwana Dossa, shukrani.
Ngoja basi Bato. Shida yako ndio hiyo. Mashabiki wanaweka bando, wanatumia pesa zao kwa ajili ya kuja kutusikiliza. Wanahitaji mambo mazuri. Sawa? Wanahitaji mambo mazuri.
Mazuri.
Waambie watazamaji wako wa Bato, watazamaji wako wa Bipo, kesho nitakuwa live baada ya draw ya CAF Instagram. Nitakuwa nini?
Live.
Live.
Dossa atakuwa live.
Live Instagram.
Shukrani kaka.
Asante sana.